الأحرار جرحك نازف، فكأن هذا النزف من شرياني.
Karibu katika kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tofauti na ikhtilafu kati ya watu ni jambo ambalo la kimaumbile, kwa sababu ya kutofautiana kwao kiakhlaki, kitabia na kupigania kwao mali na kushindana kwao kwa vyeo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Hud aya 118, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin, na lau angependa Mola wako angeliwafanya watu wote kuwa umma mmoja, wala yazaluna mukhtalifin, wala hawawachi kukhtalifiana. Ibn Kathir rahimahullah akitafsiri aya hii asema wala yazalu alkhulfu baina nnasi fi adyanihim wa i'tiqadihim wa milalihim wa nihalihim wa madhahibihim wa araihim, watu hawawachi kutofautiana katika dini zao, itikadi zao, mila zao, madhehebu yao na maoni na rai zao. Ama Waislamu kwa kuwa dini yao ni moja, wanasahali kuliko wasokuwa wao. Lakini pamoja na hilo, hutokea kati ya mtu na nduguye utesi na tofauti, mtu na mkewe au na mumewe, mtu na swahibu yake. Sababu moja kuu inayochangia hayo ni dhana na wasiwasi wa shetani. Amepokea Muslim an Jabirin radhiyallahu anhuma qal, asema Mtume rehma na amani zimfikie, inna shaitana kad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Shetani amekata tamaa kwa waumini Waislamu kuwa wataregelea tena upya kuabudu masanamu, lakini atafaulu katika at-tahrish. Maanake annahu yuqi'u bainahum alkhusumat washahnaa walhuruba walfitana, atatia baina yao utesi, vita, fitna na kadhalika. Ndio Uislamu ukaweka mikakati ya kupunguza scope of disagreement au hata kumaliza tofauti hizo na kutokuelewana kikamilifu. Uislamu ukahimiza al-islahu baina nas, kupatanisha kati ya wawili walioteta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa aya 114 asema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas wa man yaf'alu dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hapana kheri katika wingi wa minong'ono yao ila mwenye kuamrisha kutoa sadaka au kufanya wema au kusuluhisha na kupatanisha baina ya watu, na atakayefanya hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa ujira mkubwa. At-Tabari katika kutafsiri aya hii asema kuhusu au islahin baina nas, huwa al-islahu baina al-mutabayinaini au al-mutakhasimaini bima abaha Allahu al-islaha bainahuma liyatarajaa ila ma fihi al-ulfatu wajtima'u al-kalimatu Wajtimau lkalimati ala ma adhina Allahu wa amara bihi, kusuluhisha baina ya watu waliotofautiana au walioteta kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaruhusu, ili waregee nyuma, wawe katika hali ya kupendana na umma uwe na umoja. Na hili ndilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeliruhusu na kuamrisha. Msikilizaji mpendwa, kwa sababu ya umuhimu ya alislahu baina nnas, Uislamu uliruhusu mpatanishi kusema urongo. Wamepokea Al-Bukhari na Muslim kutoka Ummi al-Kulthum binti Uqba radhiyallahu anha kuwa amemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, laysa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, laysa al-kadhab, si mrongo ambao urongo wa al-madhmum uliokemewa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandalia adhabu kali, haingii katika fungu hili yule anayesema urongo kwa ajili alladhi yuslihu baina nnas, anataka kupatanisha baina ya watu. Fayanmi khairan, ay fayanqulu kalaman, akagurisha maneno mazuri kutoka kwa mmoja hadi mwingine, kuwa fulani amejuta kuteta na wewe, ana hamu kusikizana na wewe, hali ya kuwa huyo fulani hakusema hayo. Au yaqulu khairan, au aseme la kheri. Na Mtume rehma na amani zimfikie, kiongozi aliokuwa akiongoza by example, amepokewa mara kadha kadha akiongoza juhudi za kupatanisha, kama ilivyopokea al-Bukhari an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna ahla Quba'in iqtatalu, kuwa watu wa Quba, na hawa ni kutoka Bani Amr ibn Auf, moja katika matumbo ya Al-Aus. Na Quba ni kijiji kiko mbali na Madina kwa maili 2 au 3. Hawa wakateta hatta taramau bilhijarati, intensity ya utesi wao mpaka wakafika hadi kupurana mawe. Fa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, Mtume akapashwa habari juu ya hilo. Faqala idhhabu bina nuslihu bainahum, Mtume akatoka yeye na masahaba kwenda kupatanisha na kuleta sulhu baina yao. Msikilizaji mpendwa, katika kupatanisha na kuleta islah baina nas kuna fadhila kubwa mno. Dalili ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na Tirmidhi inaosimuliwa na Abi Dardai radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqati qalu bala qala salahu dhati lbaini fa inna fasada dhati lbaini hiya alhaliqatu. Mtume rehma na amani zimfikie asema, je, siwajulishi ai bi amalin afdala darajatin wa akthara mathubatin, amal salih iliyo na daraja bora na thawabu kubwa, min darajati siyami wassalati wassadaqa, kuliko daraja ya saumu. Lakini saumu hapa iliyokusudia ni saumu ya sunna, kwa karina, supporting evidence, kuwa katika hizi tatu kukatajwa sadaka ambao ni ibada ya kimali ya sunna. Kwa hivyo zote hizi saumu, swala, sadaka ni za sunna, kwa sababu kujikurubisha nambari moja kwa Mwenyezi Mungu kwa amal iliyo bora ni amal ya faradhi. Ama za sunna zazidiwa na ile atakayoitaja Mtume pale masahaba walipomwambia bala, kwa nini tutajie? Qala salahu dhatil baini, ni kupatanisha baina watu wawili walioteta wakagurana. Fa inna fasada dhatil baini hiya alhaliqatu, hakika kuteta, hiya alhaliqatu ay alqati'atu, hukata na kuharibu mambo ya dunia na akhera, huvunda umoja wa umma. Ndio utaona maadui wa Uislamu na Waislamu huwatumia baadhi ya Waislamu ima kwa kujua au kutokujua kuzigawanya safi za Waislamu.
Leo yasikitisha, wafitinishaji ni wengi kuliko wapatanishaji. Watu wakihisi ndugu wameteta, basi hutoka kidudu mtu akapuliza fitna, akazidisha utesi mpaka wakawa ndugu baba mmoja, wakakatana tena kufa kutozikana. Dalili ya pili inayodhihirisha fadhila za kupatanisha ni hadithi ambayo muttafaqun alayhi, inaosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu anhu. Mtume rehma na amani zimfikie asema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun. Kullu sulama ay kullu mafsalin min a'dha'ihi, kila joint katika kiungo cha mwanadamu, alayhi sadaqatun, ni wajibu kutolewa sadaka. Na hii ni majazi, kwa maana alokusudiwa ni yule sahibuhu, mwanadamu mwenye viungo hivyo. Kula yaumin tatluu fihi shams, na sadaka hii lazima itolewe kila jua likichomoza. Na maana kukitolea kiungo ni nini? Wal maana ala kulli mafsalin min a'dha'ihi sadaqatun shukran lillah, kule kuwajibishwa kutolewa sadaka ya viungo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa viungo salama vilivyotimia na vinavyofanya kazi. Wangapi ni walemavu au wanao viungo lakini vimepoza au havifanyi kazi? Kwa hivyo kuvitolea sadaka, takunu bitaharukiha fi taati, ni kuvitumia katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema, yaadilu baina thnaini sadaqatun, kufanya sulhu au kutoa hukumu, na sulhu ni khairi, baina wawili walioteta ni sadaka, kwa sababu wakutanisha mioyo miwili iliyotengana na kuchukiana, na badala yake kuregesha mapenzi na umoja ambao mwisho huupa Uislamu nguvu. Wayuinu rajula ala dabbatihi fayahmilu alaiha au yarfa'u alaiha mata'ahu sadaqatun, kumsaidia mtu ima yeye kupanda kipando au kumsaidia kubeba mzigo juu ya kipando au kumsaidia kushuka au kumsaidia kushukisha mzigo kutoka kipando hicho ni sadaka. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na neno zuri unalolitoa ni sadaka. Kwa nini sadaka? Kwa sababu watia furaha kwa anayekusikia na kumleta karibu na wewe. Wa kullu khutwatin yakhtuha ila salati sadaqatun, na kila hatua na step anaitukua kuelekea kwenye swala pia huzingatiwa ni sadaka. Na kila hatua au step anaitukua kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali huzingatiwa ni sadaka. Amepokea Muslim kutoka Abu Hurairah radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, man tatahara fi baitihi thumma madha ila baitin min buyuti llah, yote yule atakayeshika udhu nyumbani kwake kisha aelekee katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu, nao ni misikiti, liyaqdhiya faridhatan min faraidhillah, ili atekeleze faradhi miongoni mwa yale yaliyofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu. Kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttu khati'atan wa ukhra tarfa'u darajan wa ukhra tarfa'u darajatan, illa hatua moja afutiwa dhambi na stepu ya pili apandishwa daraja. Wayumitu al-adha fi tariqi sadaqatun, na kuondoa kwake uchafu, miba na mengineo njiani ni sadaka. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni hadithi chache zinazoonesha na kuhimiza fadhila za kupatanisha katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا غزة الأبطال فيك أشاوس باعوا النفوس لخالق الأكوان. يا غزة الأحرار.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
والأقصى ومن أجل الأسارى أقدموا بتفاني، ساروا على نهج النبي وما نسوا أمر النبي بأن نفك العاني. يا غزة الشهداء عذرا، إنهم وضعوا الأبي بقبضة السجان. قل للصهاينة اللئام تراقبوا، فبداية التحرير بالطوفان. يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار.